Dear viewers, once again niko huku hii maeneo and I'm joined today by someone else. Mnaenda ku find out about him na ameni challenge into a game of cards. Now, before tuendelee, kama hauja subscribe, subscribe hapo, hit your bell, tuendelee ku grow pamoja. It's a blissful soul. Caterina WW for Wanjiku, and I love you all, my amazing souls. Thank you for staying with me. Nawapenda sana sana sana. So we are going to play this card. The aim ni kukuonyesha when you are at home, usiboeke ukiwa maybe na your babe, your friend, family. We are giving you tips ya vitu mnaweza fanya while you are at home. Acha nione mujichocha ama ninaweza. So let's get on to today's show. Habari yako?
Salama, salama sana.
Kwa majina?
Naitwa Adriano Meroka Matongo ama wananitanga Dre kama short form, yes.
Na nyinyi ndo mko juu ya table.
Sisi ndio tuko juu ya table, lakini kama wewe ni fan wa Man U ama Chelsea ama Man City, sasa tuna focus hapa.
Wasiangalia hapa. Okay. Hapa. Acha tuone kama wako juu ya hii table pia, si ndio? First of all, let me ask, juu nimekuwa nikifanya series ya PWD. Hebu ambia my viewers, do you fall under that category?
Yes, and I realized that I fall under that category some 7 years ago. Yes, when I was diagnosed with epilepsy. You know, that came when I was an adult. But now, at first, it was so hard to live with it. But with the time, as time continued moving, I just, with a lot of counseling and everything, I just accepted. And my doctor told me this is something normal, and with proper medication and with everything, you just can live a very normal life. And with the time, if you take medication correctly, we can just, with time, it can just go away and just come back to a normal life. But right now, I'm so happy.
So you are still under medication. Hii medication yake, is it lifetime ama?
Yeah, it depends because it depends with the severity of the epilepsy, and it depends on how many seizures you get at a particular period of time. There's, for instance, you see, mine, this it started when I was an adult. So, and after scans and after a lot of diagnostic, they just realized that for me, inaweza kuwa sio lifetime, but it's not a guarantee that at some point itaisha kabisa. But aliniambia nikiendelea kukunywa medication vizuri vizuri, because this is something that was triggered when I was an adult. But you see, when you are a baby, maybe it started when you are during childbirth and everything, it can go for the rest of your life.
All right. So, most of the ama some of the challenges, ndo tuingie kwa our game. Zile challenges unapitia because of the condition ni kama zipi, to be an encouragement to someone else mwenye ako in that situation?
First of all, is the mentality that people get when they realize someone has an epilepsy. So there is those traditional myths that somebody, if I have epilepsy, that it's contagious. I can pass it to someone else. You see, so you can get at some points now people, there's that discrimination.
Tengwa.
Yeah, unatengwa na watu, especially those who don't understand exactly what is epilepsy and how to deal with it. So kuna ile some kind of discrimination, especially from community which has still believes on the traditional myths about the epileptic.
So maybe to kill that hizo myths, maybe you answer for them. Is it contagious? Sahi tumeshikana hivi, nimekuguza, naweza ipata just because I'm in contact with you ama?
No, this is a medical condition just like any other medical condition that can be caused by a lot of factors.
For example, brain infection, injuries. You can just get an accident and you develop seizures, and that's how you become epileptic. So it's not si uchawi vile wanachukulianga the traditional myths vile wanachukulianga. It's not witchcraft. It's just a medical condition just like any other, and it can be treatable, it can be controlled depending on the severity. Yes.
Nakumbuka tukiwa watoto akiarari, we used to be told ati if an epileptic person atoe gas, yani sijui tutaitaje kwa lugha itakaa nzuri, yani ama niseme ashakumsia matusi akinyamba karibu na wewe, ati hivyo ndio anakupatia huo ugonjwa. So ilikuwa ukijua ati fulani is epileptic, una keep distance ndio akifart usiendelee na hiyo harufu ati
Karibu natoroka.
the meat.
Now that is something that their grandmother and their grandfather told them. But nowadays there is that awareness that has been created, especially by the Kenya Association for People with Epilepsy. There's been a lot of awareness, and people have started embracing. Now they have known exactly what epilepsy is and how to deal with it, how to deal with someone with epilepsy. And just slowly, slowly things are starting changing from the traditional way to the modern way. And as for me, actually, I can see a lot of friends around me, people around me, my relatives, they're all so comfortable about my condition, and they can just help me and they can support me in time.
Awesome. So you have support from your family.
Yes, a lot of massive support from my family, especially from my family. Yes, the first time they were told that your son or your has this condition and this is how he's going to deal with this condition, they just embraced it as a family and they just encouraged me. They told me, now this is not the end. Just be strong and follow exactly what you have been told by your doctors, and everything is just going to be okay. Hi, hi, hello, how are you?
Na walombotovu.
Walombotovu ndio sasa, ndio sisi sasa tunataka kuongea sasa, tunafaa kuonyesha ile kitu.
Wewe iko na kipenzi ya roho?
Kipenzi ya roho, mimi nimefika ile time nimeacha mambo ya dunia, ha? Nimezibadili mienendo sasa. Nimeamua sasa ni ule umoja ule. Ile mbavu yangu nimeitafuta mpaka nimeipata. Ndio.
Ulishampata? Ah, la, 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 la.
Hello, my baby, how are you? And that baby in the stomach, how are you?
Oh, you are a soon to be daddy.
2022, now it's 2023, yeah? Yes, 23.
Amazing. Congrats in advance. Sijui mniite baby shower, we cover the event. Yes. Waone, waamini.
You have to cover everything. Hey, baby, we are coming for you. This one has to be covered again, yeah?
Very nice. I love that. Mi napenda mapenzi. Oh my God. I love it when people are in love. I think ndo sikosangi kuuliza mtu kama ana kipenzi. I love love. Lakini sitakangi kuulizwa.
No, nimetoka sokoni. I'm no longer a bachelor. I'm just now starting to build a life. I just want my family to expand.
Amazing, and we wish you all the best. Eh? A cameraman anasema mbona haoni pete?
Hii Valentine imekuja haraka sana. Unajua nangoja a very right opportunity ya kufanya hiyo pete. Sitaki ni kuja wakati kila mtu. Unajua hii Valentine kila mtu ako mapete zimeangushwa mara ngapi Kenya mzima? Zimeangushwa mingi.
Kwa hivyo tusubiri wedding.
Lazima.
Mimi I'll cover it. My people, you know I got you.
I believe in weddings. Engagement and weddings, I just believe in eternity here.
Awesome. Mimi I think napenda traditional sana. So mi hata ikiwa tu ruracio, we are married. Ingine ni karatasi ya serikali.
Sasa Kikisii hatunanga ruracio, tuko na jina ingine lakini ni ya kurukaruka tu, bado ni kama ruracio.
Yaitwaje?
Yetu. Ah.
Nikikwambia kweli utasikia?
Kuna watu wa kwenu hapo watasikia.
Ekerero.
Ekerero.
Sasa unaona venye unaitamka nayo accent. Mababu wakikusikia watakukasi.
I apologize.
Ekerero.
Sirudi tena. At least that's nice. And now ndo tunaingia kwa kadi. Do you have hobbies, talanta, nini ama job ama bado wasoma?
No, now my first hobby, as you can see, mwenye macho haambiwi tazama.
Football.
Exactly.
Kucheza ama kuwatch?
I cannot watch something that I don't play. I do play a lot of football, but now there is those opportunities that they're not available for, in Kenya you can see in terms of empowering talents, somehow it's not that powerful kabisa. So there are a lot of talents that zimekanyagiwa huku chini chini sana kabisa. And I believe I'm one of them. I'm one of those talents. Sahi ningekuwa niko under 21 UK. Yeah?
Father, it is not too late. We receive it.
Amen. Amen, amen, amen. Nyingine, I love dancing.
Tunafanya TikTok.
Mnafanya TikTok?
After hapa. No, tunafanya. I want to see the dances.
Ah, which music exactly?
Yenye tu utasema ni sawa and then ndawaekea hapo wataona. Yenye utasema.
Unajua uzee umeanza kuniingia sasa.
Hivyo ndo tunajuanga hivyo. Walisema and you shall know them by their deeds. Haya, nyingine.
Uzee umeniingia sasa, zenye nakwambia niwekee.
Rumba.
Tambi.
Haina shida, rumba rumba, sakata rumba.
Okay, most of my time I really concentrate on those one. And I don't know if, some things, am I really a comedian? Sometimes I ask myself if I'm a comedian. Because I've never been around people and they don't laugh. Kila mtu anachekanga tu nikiwa hapo kando yao.
Pengine uko na talanta, tuambie Churchill, tunaomba opportunity for this man. Tafadhali mpe nafasi.
Churchill and Eric Omondi, can you see me here? Nataka hiyo, nataka sasa muanze na mimi from ground kabisa. Niko na witness wengi, more than 100.
Wakuje hapa IT Bridge Academy NITA wataambiwa.
Kama ni
Cameraman amesema ni ukweli.
mimi nitasimama kando, wafungue waseme huyu kijana mnamjua, yeye anafanyanga, anachekanga ama ana
Churchill, Eric Omondi, habari ndio hiyo. Haya, uko baadhi tumetaja uko shule, unamalizia course ama na unasomea nini?
Mimi nimesoma kwa muda mrefu sana. Nimesoma kwa muda mrefu sasa, nilifika nikasema I should be the one now calling the school to see how my son is progressing, not my parent calling the school to see how I'm progressing. You see now things have changed. Nilianza kusoma, nilimaliza class 8 2008, 2007. High school 2011, campus 2019, na bado niko nasoma. But naendelea, I'm almost done. Yes.
Hapa NITA unasomea nini?
CCNA.
Ah, Cisco.
Certified Cisco? Yeah, CCNA. Cisco Certified Networking Associate here.
Amazing, amazing. Mnasikia mnaenda attachment this March.
Yes, this March, tunaenda Safaricom. We are coming to fight you hackers. Just continue stealing, but we are almost getting you, yeah. Yeah.
That's nice. Kwa hivyo mtu ako na job ya IT anaweza akakutafuta, si ndio?
Yes, IT is very broad. IT is very broad. There's cyber security, there's network security, it's so, so, so broad. So I can say, yeah, in terms of networking securities and everything and those troubleshooting and everything, I can do that. So if there is a potential employer that I'm here. I'm just right here, yeah.
Watakupataje? Utatupea phone number ama social media?
All my contacts, I can give you my social medias and everything, yeah. I leave my contact, I leave my email, I leave everything.
Haya, atanitumia ndawaandikia papo hapo, lazima wakupate. Eh?
Lazima wanipate. And also talanta pia. Churchill, Eric Omondi, siku hizi sijui uko wapi. Lazima akuze talanta, yeah.
Amazing. Haya, sasa I think tumelearn a bit kukuhusu. Wakitaka kujua more about the epileptic condition, waseme tutakurudisha tufanye yenye hatuchezi game, yenye tuta concentrate on what they want to know, si ndio?
Everything they want to know, because actually the most important thing is actually people don't know the first aid, because that's something that can just happen anywhere. Epilepsy haikwambiangi, "Oh, ndio hiyo mimi nakuja, be ready." It just can get you anywhere. So we have to create that awareness or just teach people on how to attend to someone who has collapsed or someone who has been attacked by a seizure. It can happen anywhere in town, it can happen in a market, on a road, anywhere. It can happen anywhere. So if you just come across someone mwenye ameanguka because of that seizure and everything, usitoroke.
So maybe juu this is important, maybe we take them through process ya kusaidia mtu akianguka and then we end it there. Tunyamaze sasa tuone bingwa.
Yeah. As I said earlier, hii kitu hainanga alarm inakwambia that I'm about to happen. So be ready and be ready, this thing. So if you see someone kwanza ameanguka chini, first thing, mtu akianguka chini anaanzanga kurusha mikono, kurusha miguu, na huwa ina depend na the severity. Anaweza anza kujiuma hadi ulimi, wengine wanaweza tokwa na pofu. So the first thing to do, unatoa vitu zenye ziko kando yake, anything that can hurt that person. Kama ni meza iko hapo karibu, kama ni kiti, kama ako karibu na kwa ukuta, you just una pull away from that wall. Kama ni kwa barabara ama anything that can hurt that person, you just make sure umemtoa kando ya hizo vitu kabisa. And the second thing, usijaribu kumzuia kabisa mikono, unazishikilia, unakanyagia chini miguu na mikono akirusha. Just be gentle. Mshike mikono, mshike miguu kidogo tu, ata relax after like 40 seconds, 1 minute or 1.5 minutes or so. And there is that traditional myth that mtu akianguka, mtu mwenye ako na epilepsy anawekewa kijiko kwa mdomo ama anawekewa kijiti kwa mdomo. That can be very very dangerous and inaweza muumiza sana. First, because hiyo it's involuntary process yenye inafanyika hapo. So ukimwekea ile kijiko kwa mdomo, ile ulimi yenye anaendelea kujiuma, anaweza jipata ile kijiko imefanya nini? Imeingia kwa tumbo, because it's involuntary. Ujisikiangi that time uko hata hauko hapo kabisa. So unaweza meza ile kijiko, which can be very very dangerous. So mwache tu akae hapo, kama ni kujiuma ajiume, pofu itoke kabisa, but make sure halali akiangalia juu. The first thing after amesharusha miguu, after amesha fanya fanya miguu na mikono, ametulia kidogo, mugeuze to the left side, to the left side mahali heart iko. So make sure umemgeuza to the left side, na hii mguu yenye iko on the left side, make sure it's very straight mpaka mwisho. The right leg ambayo yenye sasa iko juu, make sure imejikunja kidogo, imejikunja kidogo. And then now hapa kwa kichwa, make sure you find something very soft, like even a sweater, you can find a jacket, something that can support the head. And then na mikono tu umwache tu, mweke akuwe in a very comfortable state. Utamwacha hapo like some 1 minute akiwa unconscious, and then atarudi back to consciousness. Na akirudi back to consciousness, mwambie atulie kwanza, because at that point bado hajielewi kabisa, everything is so new, environment imekuwa very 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 new. So muache kwanza relax, relax, ile mind kwanza irudi vizuri. Ikisharudi vizuri kabisa, na unaweza msindikiza mahali anaweza enda atulie kidogo. Yes.
Haya, at least wenye hawako wanajua anything at all at all wamelearn. My cameraman, bado tuko sawa? At least wamejua hiyo, lazima tunge make sure wameicapture, wa get the message. Sasa tunaweka microphone chini, tunacheza game. Let's go.